Ngurukila. Kwa kweli nimeguswa sana na Polisi Kata wetu wa Ng'ambo Lumemo. Kuna tukio moja lilikuwa gumu sana, watu wamechenga walikuja na mapanga kama watu 32 wakataka kupigana na watu wa Kikweta. Sasa ile siku akanipigia simu mimi, ilikuwa kwenye saa 3 usiku, nikampigia Polisi Kata. Polisi Kata nilipompigia simu akawa anachelewa, nikamuuliza vipi, akasema niko hapa kwenye msitu nakuja. Anakuja jamaa anatokea na baiskeli. Nikamuuliza kaka, usafiri uko wapi? Akasema dada, huu ndio usafiri wangu. Kile kitu kiliniumiza sana. Kwa hiyo nikaona kwamba kumbe tuna umuhimu sana tuwasaidie polisi wetu chombo cha usafiri. Endapo tunapopata shida ni rahisi kufika.
Kwa jina naitwa Sanga Kapuku, ni mwenyekiti wa kijiwe cha bodaboda Darajani. Tumefurahishwa, tumeguswa na juhudi ya kiongozi wetu askari wa kata. Tumeona ni vema tukajaribu kumrahisishia kulingana na mahitaji yake anayofanya kwa ugumu, kumpa pikipiki ili aweze kurahisisha mahitaji yake, na tunamwomba aendelee kuwa na juhudi. Tuko naye pamoja na tutaendelea kuwa naye pamoja leo na kesho. Tunamtakia kila la heri kwenye hilo, na sisi kama wananchi tumeguswa na tunaendelea kumwombea Bwana aendelee kupiga kazi. Kidogo ameleta usalama ndani ya kata yetu, na sisi tunaishi vizuri kama bodaboda na raia kwa ujumla, tuna amani kwa upande fulani toka ujio wake. Kwa hiyo tumeamua kumpa chombo hiki ili afanye kazi yake kwa ufanisi zaidi, naamini atafanya vizuri tofauti na nyuma alivyotokea.
Mkaguzi msaidizi Edwin Kipimo ni Polisi Kata kata ya Lumemo. Awali yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufanikisha zoezi hili, lakini pia nimshukuru afande wangu RPC Alex Mkama, amekuwa akitupatia hamasa na mwongozo mzuri wa kufanya kazi katika kata zetu mpaka haya yote yamepelekea kupatikana kwa pikipiki hii. Bila mwongozo wake sidhani hata hiki ambacho tunajadili leo kingefanikiwa. Lakini pia nimshukuru mdau wetu dada Petronila, amekuwa msaada sana kwetu, lakini pia na kwa jamii kwa ujumla. Yeye ameona mimi nina uhitaji na uhitaji huu unaweza kusaidia pia na wengine wa wenye kata Lumemo, sio tu Lumemo na maeneo mengine ambayo yapo ndani ya Ifakara mjini. Lakini niwaombe pia na wadau wengine especially hapa Kilombero na wilaya zingine, tusaidie pale ambapo unaona unawiwa au una uwezo umejaliwa, basi utusapoti, maana polisi kata tupo wengi sana na kila polisi kata anahitaji kuwezeshwa kwa chombo cha usafiri. Nimshukuru pia afande wangu OCD pamoja na askari wenzangu wote wa wilaya Kilombero, bila kuwasahau wafanyakazi wenzangu wa kata ya Lumemo, Mheshimiwa Diwani Ngao, mtendaji kata wa Lumemo Abdul Fenengayunga na wengine wote.
Ndiye kamanda wa polisi mkoa huu wa Morogoro. Leo tuko hapa wilaya ya Kilombero kwa na ukaguzi wangu, lakini nimefanyiwa surprise na huyu mwananchi anaitwa Petronila Jonas Ngurukila. Yeye huyu ni mkazi wa Lumemo, ni mfanyabiashara. Kimsingi yeye ameguswa na kazi nzuri ya mkaguzi wa kata Bwana Edwin Kipimo. Yeye ni mkaguzi wa kata ya Lumemo. Kama mnafuatilia kwenye vyombo vya habari, amekuwa akifanya shughuli zake kutumia usafiri wa baiskeli. Sasa jambo hili lilifurahiwa na watu, lakini lilimgusa zaidi, akataka aende zaidi, na ndio maana leo unaona ametoa chombo hiki cha moto kiweze kumsaidia kuzunguka vizuri. Kwenye jamii yetu watu wenye changamoto kubwa ya matukio ya uhalifu ni akina mama na watoto. Kwa hiyo kama mama ameguswa na amemsupport. Kwa hiyo nizidi kuomba tu kwa wadau wengine ambao watawiwa. Tunao wakaguzi wa kata wengi tu kwenye wilaya ya Kilombero ambayo ina majimbo mawili ya uchaguzi, Ifakara na Mlimba. Kwa hiyo kutumia nafasi hii ya kumpongeza na kumshukuru mama kwa sababu ameona kwamba hili jambo litasaidia na yeye mwenyewe mfanyabiashara, kwa hiyo litamsaidia hata kumletea usalama kwenye biashara zake.